Wajinga fulani hivi watakuja watawaambia, oh, serikali ya Chama cha Mapinduzi haijafanya kitu. Dr. John Pombe Magufuli hajafanya kitu. Mheshimiwa Hasunga hajafanya kitu. Yale ni mapepo, naombeni tuyakemee. Nyote ni mashahidi. Serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inatoa elimu bure kwa wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4, lakini pia imeongeza elimu mikopo kwa ajili ya elimu ya juu. Na nyote ni mashahidi, imeongeza idadi ya wasomi katika kata yetu na katika kijiji chetu. Uongo ukweli? Lakini hao wajinga fulani watoto wao pia wakiwa chuo wanasomeshwa na serikali, lakini leo wanasema hawajafanya kitu. Lakini hao wajinga fulani watoto wao wanasoma shule zetu. Kuna wengine wako Simbega hapo, si ndio? Ambayo sehemu ambayo hata waziri wetu amechangia. Wana akili timamu wao? Leo hii wanakuambia serikali ya awamu ya tano haijafanya kitu. Nyote ni mashahidi, imeboresha huduma za afya. Mama zangu mtakuwa ni mashahidi. Huko nyuma tulikotoka, mtu akiwa mjamzito hadi kuja kujifungua na wazee, tabu tulizokuwa tunazipitia mnazijua. Leo hii huduma zimeboreshwa, lakini mama zao, baba zao na ndugu zao wanatibiwa hospitali za serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wanatumia madawa ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Alafu wanakuja wanakaza akili, wanawaambia serikali ya Chama cha Mapinduzi haijafanya kitu. Wana akili sawa sawa wao? Lakini tukumbuke wakati tunapata uhuru nchi yetu ni vijiji vichache sana vilikuwa na umeme. Leo hii Tanzania ya Magufuli kila kijiji kinatarajiwa kuwa na umeme. Kwa hata vijiji ambavyo bado havijapata umeme ndani ya kata ya Iyula vitapata umeme. Umeme huo na hao wajinga fulani wameweka kwenye nyumba zao, wameweka kwenye nyumba za mawala zao, wameweka kwa bibi zao, wameweka kwa ndugu zao. Lakini wanakuja wanaambia serikali ya Chama cha Mapinduzi haijafanya kitu. Wana akili hao? Leo hii Tanzania mikoa yote inaunganishwa kwa barabara za lami na wilaya, hata kata. Barabara hii hapa ya kwetu jamani, zamani ilikuwepo, wazee wetu ni mashahidi. Yalipi barabara yenu? Itali ipo hauli. Lakini na wao wanapita humo na baisikeli zao na pikipiki zao, wanapita na bibi zao na ndugu zao wote. Leo hii wanakwambia serikali ya Chama cha Mapinduzi haijafanya kitu. Si wajenge vya kwao watumie jamani. Waache vya kwetu, wajenge vya kwao waendelee kutumia, ili waje waseme serikali ya Chama cha Mapinduzi haijafanya kitu. Mnaungana na mimi, mnanipinga. CCM oye! Leo hii tumepewa heshima na Mheshimiwa Rais ya kupewa waziri wa kilimo anayetoka Iyula. Umwa na haya pana hapa. Lakini watu hao wanakuja wanawaambia Mheshimiwa Hasunga, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo hajafanya kitu. Leo hii miaka yake miwili Mheshimiwa Waziri ameshusha bei ya mbolea mwaka jana, ameshusha bei ya mbolea mwaka huu. Mbolea hizo hao wajinga fulani na wao wanatumia. Lakini leo hii anakuambia Mheshimiwa Waziri hajafanya kitu. Wana akili sawa sawa hao? Leo hii Mheshimiwa Waziri ametusogezea soko la mahindi Vwawa ni 55,000. Yeye mwenyewe wao wagombea wote wa Chadema, Mkisi pamoja na mwenzake wa Iyula, wanabeba mahindi yao wanaenda kuuza Vwawa. Alafu anakwambia Hasunga hajafanya kitu. Wewe ndio ulienda kuweka soko pale. Yeye ndio waziri wa kilimo. Si atafute soko sehemu nyingine? Lakini pia ndugu zangu, wakati huo anakwambia Mheshimiwa Hasunga hajafanya kitu. Tulikuwa tunaenda kutibiwa Mbeya. Leo hii Mheshimiwa Waziri ametuombea hospitali ipo kwenye hatua za mwisho ya rufaa Vwawa, itapunguza gharama. Na wao pia watatibiwa au wao hawatatibiwa? Alafu mtu anakuja anakaza akili anawadanganya. Ni mapepo hayo. Niwaombeni tarehe 28 mjitokeze mkakipige kura Chama cha Mapinduzi. Wale ni matapeli kama matapeli wengine. Ndio maana leo hii rais wao, mgombea wao urais Tundu Lissu, mnajua alipo. Amefanya ujinga, amevunja kanuni na taratibu za tume ya uchaguzi, amesimamishwa. Anashindwa kutii sheria. Ataweza kuwasikiliza wananchi na kutatua kero zenu?
Mbunge mwenyewe ndo mkisi. Mkisi anazunguka anatangaza yeye mzuri. Yeye mzuri, jengo lao pale limeandikwa linauzwa. Sasa jamani, jengo tu la chama linauzwa, alafu mgombea unajiita mzuri, uzuri wako nini? Sifa ya mwanaume ni kazi. Mpeni Hasunga, mpeni Shonza. Tuache maneno ya kusikiliza ndugu zangu. Shonza atatusaidia kutuunganisha na serikali. Jamani, mafiga matatu iko ukutele hapa moto. Una mafiga yako matatu, ingawa wili sote itakutenda. Ingawa kama mafiga yako mawili amizigata kuitia umoto utakuzima, ingawa wazima ikuwa basi, au ngapemba tena uvishe tena uzime. Ndio makosa ambayo tutayafanya endapo hatutachagua viongozi watatu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.